Mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Jaji Mstaafu Hamisa Kalombola ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA kuendelea kuwa bunifu ili kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana wakati wote. Amesema hayo wakati wa ziara ya kikazi ya makamishna wa tume hiyo katika ofisi za DUWASA ambapo alizungumza na management ya mamlaka hiyo.
Lengo la tume kuitembelea mamlaka yenu ni kuwatia moyo na kuwahamasisha watumishi wa shirika hili ili muendelee kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Ninafahamu kuwa serikali yetu na hasa serikali hii ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji hapa Dodoma, na mamlaka yenu imepewa jukumu la kuhakikisha maji yanapatikana kwa wananchi. Juhudi tumezisikia kwa mtendaji hapa, na juhudi zote hizo mpaka tunataka kwenda Mtera huko sasa. Niwasihi mzidi kuongeza juhudi na kasi zaidi ya ukamilishaji wa miradi iliyopo ili iweze kukamilika kwa wakati. Na kwa wataalamu waliopo kwenye maeneo ya miradi wahakikishe kuwa mapungufu yanayobainika wakati wa utekelezaji yanafanyiwa kazi ili miradi ikamilike kwa ubora uliokusudiwa. Wote tunafahamu kuwa tangu serikali ilipohamia Dodoma kumekuwa na ongezeko kubwa la uhitaji wa maji, na mnaendelea kutatua changamoto mbalimbali za upatikanaji wa maji hapa Dodoma, ikiwa ni pamoja na kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo mnazokumbana nazo. Kwa mfano, mgao wa maji kweli mnalalamikiwa, mara kutusikia hivi sasa, lakini yote kwa sababu hatuelewi. Ila sisi tumekuja hapa tumeelewa kwa nini kuna mgao. Sasa watu wengine unakuta hawaelewi, ila sisi ndio tunawatia moyo hizo changamoto na juhudi zinazofanyika, haya yote hatimaye yatafika mwisho. Wasihi mjiepushe na vitendo vya utovu wa nidhamu, uzembe, wizi, ubadhilifu, uombaji wa rushwa ili wananchi wapate huduma bora. Mtaweza kujiepusha kutenda makosa kwa kuhakikisha wakati wote mnatekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Rai yangu kwenu ni kuendelea kuwa wabunifu ili kuhakikisha kuwa maji safi na salama yanapatikana wakati wote. Mamlaka yenu iendelee kufanya tathmini ya mipango yake ili uwekezaji unaofanyika uwe wa matokeo chanya na lengo la serikali la kuwaletea Watanzania ustawi na maendeleo liweze kufikiwa.
Nitarejea mwaka 2012 13, of course slides za mbele zitaonyesha, lakini kwa maana ya maelezo ya jumla tulikuwa tunazalisha lita milioni 32 kwa siku na mahitaji yalikuwa walau lita za ujazo milioni 46. Tukafanya mradi mkubwa, tukawa na uwezo by 2015 tukawa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 61 na laki tano. Kwa hiyo ukiangalia 46 na 61,500 tulikuwa tuna buffer zone nzuri ya kuendelea kuwahudumia watu na maji kwa masaa 24. Lakini mtakumbuka pia mwaka 2015 16 kama sijakosea, yalitoka maelekezo kwamba sasa makao makuu yanahamia Dodoma. Na sisi kwa kuangalia kimahesabu haraka haraka tukajua hapa tunaenda kukumbana na changamoto ya kutosheleza kuwa na huduma ya maji. Kwa hiyo since then tumekuwa tukipambana kwa maana ya kwamba mahitaji yanaongezeka, lakini uwezo wetu unaelekea umeshagota pale ambapo tumepafikia. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya msingi kabisa. Ukimuuliza mtumishi yote wa DUWASA atakwambia sisi tunataka maji ya nyongeza. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninavyoongea tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 67 na laki moja kwa siku, lakini mahitaji yamekuwa lita milioni 133 na laki nne kwa siku. Kwa hiyo tunazalisha na kusambaza nusu ya mahitaji ya wananchi. Kwa hivyo leo tunaongelea 2022, ukienda 23, 24 demand inaendelea kuongezeka, lakini uwezo wa uzalishaji kwa maana ya vyanzo umestick pale pale ambapo mahali tupo. Kwa hiyo that's the situation ambayo tupo nayo, lakini tunashukuru Mungu serikali inaendelea kututizama na kutusupport katika hali moja ama nyingine. Kwa hiyo kwenye
Lengo la kutembelea kwa kweli ni sisi kama Tume Rekebu tuna jukumu la kuweza kufahamu pia mazingira ambayo watumishi wanafanya kazi. Na katika mojawapo ya majukumu yetu ambayo ni kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa utumishi wa umma unazingatiwa, basi